Liko neno ambalo unamhukumu nalo,
Even if there is a word that you condemn him, forgive him.
msamehe. Kama
Even if
liko neno alilokukosea Mungu wetu,
there is any word which he has wronged you, O God,
amekosea watu wako,
he has wronged your people.
amekosea katika uongozi wake, katika ubinadamu wake, katika uongozi wake, katika siasa anayoitenda.
He has wronged in his leadership, in his human nature, in his leadership, in the politics that he works.
Ikiwa neno lolote
If there's any word
linalia mbele yako,
which cries before you, please forgive him.
naomba msamehe kwa machozi niliyoyaona, ukamsamehe.
By the tears that I've seen, please forgive him.
Hata Rais John Pombe Magufuli, likiwa neno lolote ambalo Mungu amekutendea ambalo wewe hukuifurahia, au amekutendea wewe au ametendea watu walioko Tanzania
Even the President, John Pombe Magufuli, if he has done anything before which you are not happy, be it unto you or to the Tanzanians, or the human beings on earth, by these tears, please forgive him as well.
au wanadamu walioko duniani, kwa machozi haya ukamsamehe na yeye. Mungu wape msamaha wako, ruhusu rehema yako itembee kwao, maana na wao wanatamani kuona milele.
Oh God, grant them your forgiveness. Allow your mercy to walk in them, because they desire to see eternity.
Natangaza mbele yako Bwana, nasimama kama nabii wako, wafungulie njia, wafungulie rehema zako, msamaha wako kuonekane.
I declare before you, Lord, I stand as your prophet. Open the way. Open your mercies, that your forgiveness may be seen.
Tuma Roho wako wokovu aingie kwao, na wote wanaofanya kazi chini ya John Pombe Magufuli, pendo lako la wokovu likawafikie, pendo lako la wokovu likawajie, pendo lako la msamaha likawaendee, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Send your spirit of salvation to them. And all who work under John Pombe Magufuli, let your love of salvation be to them. Your love of salvation be brought to them. The love of forgiveness be brought to them. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit.
Bwana, wewe ungehesabu makosa,
Oh Lord, you never count wrongdoings.
nani angesimama?
Who would have stand?
Unasamehe ili wote wakuogope.
You forgive so that all may fear you.
Wasamehe Bwana.
Forgive them, O Lord.
Amen.
Amen.
Wape nafasi tena,
Grant them a chance.
nafasi ya kukutumikia katika uaminifu.
A chance to serve you in faithfulness.
Amen.
Amen.
Kanisa sema asante Yesu.
Church,
Niseme mbele yenu na wengine wanaoniangalia kwenye vyombo vya habari,
may I say before you, and all who are watching me through medias,
najua Efatha inaonekana ulimwengu mzima,
I know Efatha can be viewed all over the country, the world.
kuna watu wanaotuona Ulaya, Marekani, wapi.
There are people who see us in Europe and America.
Napenda niwaambie ni viongozi wachache wa serikali na siasa
I would like to tell you, it's few leaders of government and politics
wanaoweza kutoa machozi mbele ya kanisa.
who can weep before the church.
Maana yake ni nini?
What does that mean?
Ni dalili ya kwamba wanajitambua wao ni wanadamu wanaohitaji msaada wa Mungu.
It's a sign that they understand they're human beings and they require the help from God.
Na kama watu wamepondeka na kuhitaji msaada wa Mungu,
And if people are broken and require the help from God,
Yesu amenipa kibali
Jesus has given me the right
kutangaza msamaha.
to declare forgiveness.
Leta mkono wako hapa.
Please bring stretch forth your hand.
Leta mkono. Leta mkono. Bwana ananiambia
The Lord says,
umemkosea mengi, lakini leo kwa machozi haya anakusamehe.
you wronged him for many things, but today, by these tears, he has forgiven you.
Atakupa namna tena, atakupa siku za kuishi na kukutumikia.
He will give you another. He will give you days to live and serve you.
Amani yako Mungu itawale kwake, auone wema wako na wokovu wako.
Let your peace, O Lord, reign in him. Let him see your goodness and salvation.
Mimi niliye mtumishi wako, mpakwa mafuta wako,
I, your servant, your anointed,
namweka mikononi mwako Bwana,
I commit him into your hands, O Lord.
Naomba utetee.
Please defend him.
Naomba kila mmoja anyoshe mkono akutane na utetezi wa Mungu.
Everyone, stretch your hand for the defense of the Lord.
Kuna makundi matatu
There are three groups I see.
nayaona wameapa kukumaliza.
They have sworn to finish you.
Nayaona makundi matatu
I can see three groups.
yamepanga kukuangamiza kwa gharama zozote,
They have sworn to finish you at any cost.
lakini leo nasimama kwa niaba yako
But today, I stand on your behalf
mbele za Mungu aliye hai.
before the Lord who is
Naenda kinyume chao saa hii, naenda kinyume chao saa hii.
I go against them right now. I go against them right now.
Upanga wa Mungu na uende kwao, upanga wa Mungu na uende kwao,
Let the sword of the Lord go unto them. The sword of the Lord to go unto them.
na uwe salama.
And you be safe.
Mbarikiwe. Kwenye uwepo wa Mungu huu,
In this presence of the Lord,
yeyote anayetakia Tanzania mabaya,
whoever wishes bad for Tanzania,
nasimama kinyume chake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
I stand against them in the name of Jesus.
Na mshindwe na msifanikiwe katika